Zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anatuambia tumche yeye, tumwabudu yeye. Yeye ndiye alishusha jua, yeye ndiye aliumba ulimwengu, yeye ndiye aliumba dunia, hakuna isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye kila kitu. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tumwabudu Allah ndugu zangu Waislamu, tusijifahari na dunia, tusijifahari na mambo ya ulimwengu, tuache kwenda kwenye vigodoro, tuache mambo ya shughuli shughuli, ndugu zangu Waislamu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamani, ndugu zangu Waislamu, tuache mambo yote yaliyo mabaya. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, unakuja, basi mambo yao ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Yeye ndio aliumba dunia, akaumba mbingu, akaumba ardhi. ITTAQULLAH, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyeumba dunia, akaumba mbingu, akaumba ardhi.
Ng'ata. Ila huyu mtoto huyu haijaisha mpaka ishe.
Enyi wanadamu, epukeni maovu.
Kitana, ujue kuchelewa chelewa utakuta mwana sio wako. Uko nje ujue unatongozwa sana na watu wengi. Ila nakaa nafikiria, nasema mbona Kitana tu ananifaa. Kwa hiyo fanya kitu basi uniheshimishe.
Muna, unaposema unatongozwa una maana gani? Na mimi nilishakuahidi kwamba nitakuoa na ndo malengo yangu. Sasa usichokielewa ni kitu gani?
Sawa, utanioa. Kila siku ndio utanioa, utanioa, utanioa lini? Siku ndo hizo zinazidi kwenda. Ramadhani hiyo hapo.
Muda bado. Siku ikifika basi jambo litapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kumbuka sisi ni Waislamu, mimi ni Muislamu. Na sheria ya dini ni kuoa watu wanne. Na wewe ndo kwanza mke wa pili. Na nakuahidi sitoweza kuongeza mwanamke mwingine yoyote. Na kwa nini tu?
Basi sawa, iwe heri, maana mama anakutangaza ya shughuli huko mtaani, hapo ndo usije kunioa. Aibu nitakalopata mtaani hapa. Sura yangu nitaweka wapi mimi?
Usijali, nitatimiza ahadi yangu.
Kweli? Basi sawa.
Hata hivyo nilikuwa naelekea kwa Nyakipeto, aliniomba kwamba nikamfundishe Qur'ani.
Kwenye kipeto kweli?
Kweli. Au niamini? Shike.
Sasa unaenda nazo wapi?
Hii nampelekea mwenzako. Naye anataka
Kila siku mwenzangu mwenzangu. Kwa hiyo
baadaye basi tutawasiliana.
Kwa hiyo utakuja kweli?
Eh, nitakuja.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya kiyama tutasimama peke yetu.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
We Shakila, hebu njoo. Kwani kuna nini? Eh? Una nini?
Bibi.
Ehe.
Nakwambia mwanzo umetoka huko mbio zaidi wanataka kunibaka. Uko nyumbani.
Zaidu?
Ndio.
Zaidu huyu huyu ninayemjua mimi.
Huyu yani hapa ninapokuambia viatu vyangu nimeacha huko huko.
Hivi majirani wa hapa mimi wananitafutia nini?
Sawa.
Au.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Kwema.
Kwema.
Mbona upo hapa vipi?
Nilikuwa nampa darasa kidogo juu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nilikuwa nampa dawa.
Msubiri kwanza, achana na hizo habari. Hivi mjomba unajielewa kweli wewe?
Nisichojielewa mimi hapa ni kipi? Juu ya kumpa dawa au kumpa darasa?
Mjomba, yale makoko kule yote umekula wewe peke yako na umemaliza yote, hujaacha hata kidogo. Unategemea sisi tukale wapi? Tukale kituo cha polisi au unataka tukale sehemu gani sisi?
Hasani, kumbuka wewe ni mtoto wa kiume. Ikaze. Unajilegeza legeza alafu unapenda kula kama mchwa. Eh?
Mjomba, ukizungumzia swala la kujikaza, ilibidi uanze kujikaza wewe ndo nijikaze mimi.
Unanitukana?
Sio nakutukana mjomba, tunaongelea kitu ukweli. Kwa sababu wewe umekula makoko yote hujaacha hata kidogo. Sasa sisi tukale wapi? Kituo cha polisi au?
Mjomba, unavuka mipaka. Wewe kila siku unatoka nyumbani unaenda madrasa, unatoka nyumbani unaenda madrasa. Utakula hizo Qur'an au utakula hayo maandishi? Hivyo 200 200 unavyovipata huko unalizika kabisa. Mtoto wa kiume unabweteka. Fanya kazi mjomba. Nenda, nenda unapoenda. Nenda.
Wewe si uende.
Mtoto wa kiume ashindwa hata kujishikilia. Huyu mtoto wa dada yangu, mtoto wa marehemu dada yangu. Basi mtoto yani ananyeka, yani ana Okay. Sasa kama nilivyokuambia hapa anaelekea kwenye kipeto. Sawa?
Subiri kwanza. Hivi wewe unaenda kusema kwa mkeo kweli?
Hawezi kwenda kusema hivi. Hawezi. Wewe anaanzaje?
Ila hata akisema mimi ndo mke wa pili. Atake asitake.
Okay, sawa. Baadaye. Nini?
Unaondokaje hivyo? Sema unaondoka hivyo.
Unataka niondokeje?
Eh?
Eh? Umeanza.
Sasa nimeanza ni sina deka.
Unadeka.
Sitaki hivyo.
Unatakaje? Enzi? Toto mashallah.
Enyi wanadamu, epukeni maovu, siku ya Kiyama tutasimama peke yetu.
Tunakulilia e Mola kwa unyenyekevu, utusamehe na utupe mwongozo thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Dunia mapambo, nafsi nataka mengi, Ramadhani nakuja, tuache ya upotovu, vunja jungu la kiburi, liache matamanio, kaburi ndio nyumba, yote utayaacha, kiburi kitakwisha, mja yale ya dunia, yote umeacha. Vunja jungu, vunja jungu.
Dunia ni pambo, nafsi nataka mengi. Ramadhani inakuja, tuache ya upotovu. Vunja jungu la kiburi, liache matamanio. Kaburi ndiyo nyumba, yote utayaacha. Kiburi kitakwisha mja, yale ya dunia yote umeyaacha, yote umeacha.
Nimewakosea nini jamani? Eh? Mbona mimi siendi nyumba ya mtu wala sili cha mtu. Wanataka kukubaka, umekosea nini? Eh?
Bibi wewe acha tu.
Hao umechukua hela zake wewe?
Ah, bibi bwana na wewe. Nichukue hela zake wapi?
Sasa kumbe mi bwana wewe wanazidi kunionea. Eh? Hiyo kosa si bora waniambie tu. Mimi sasa naenda huko huko aniambie kwa nini alitaka kukubaka.
Sasa unaenda wapi tena bibi?
Naenda huko huko kwa nani, kwa Zaidu.
Thabiti. ITTAQULLAH, tumuogope Mwenyezi Mungu.
ITTAQULLAH,
tumuogope Mwenyezi Mungu.
Jua linawaka kweli. Hebu karibu kwanza maji.
Dada wewe acha tu maana. Ulijuaje kama nina kiu kiasi hiki?
Jua kali. Oh, poa.
Hapa afadhali nimepata kupaza koo.
Maana jua linawaka sio poa.
Dada wewe, kwa ilijua za kusema mtoto mdogo shikamoo. Kwa masiani.
Ukamsalimia.
Hatari ninakwambia.
Karibu niambie.
Asante. Jana nilikuja kwa ndugu wangu sija kukuta, nimemkuta ubi mkubwa.
Kama unavyonijua. Uyangie huko.
Wewe tena mzee wa hangai hangai, mama wa heka heka.
Ai. Sijapoa mimi.
Shoga yangu mimi nimekuja kwa nina jambo.
Jambo gani tena hilo?
Dada, nina neno zito.
Hilo neno na mimi nalitaka vipi?
Wewe tena.
Haya niambie.
Dada, nina shughuli.
Shughuli tena.
Shughuli ndio ndugu, shughuli hiyo ya vunja jungu.
Adela yuko shughuli, watu watakuchoka mtaa huu.
Wanichoke hiyo vipi ndugu wangu? Mimi nataka nivunje jungu, ninakwambia nipite mtaa mzima na tarumbeta. Niwe na baruza mama mtaa huu. Mtaa huu hatari, nataka tumalize mtaa wote huu.
Watu wanaona Adela huyo Adela. Shoga hizo shengesha siku hiyo. Sio poa, nifanya kama unaniona.
Unasema wewe au mie?
Tarehe ngapi kwanza shule, hebu nikumbushe.
Swala tarehe sijapanga tarehe. Ila kijola kipo shilingi 6,000 ndugu wangu.
Hapo hapo shoga yangu sina 6,000 na 5,000 tu ndio nitakayokupa, nataka kijola.
5,000 pale mimi nakuchukua bure
Utajua wewe udugu wako uninyime unipe.
Wewe tena. Tutajua hapo hapo shoga yangu, maana unajua sasa hivi mchezo sasa hivi kwamba kata sare ya mtu na mtu akate sare yako.
Shoga.
Fata ufatwe. Ndio habari ya mjini.
Hapo hapo shoga yangu katika uti. Shoga yangu naolewa.
Mama aliniambia jana kanidokezea kidogo.
Mama anaye mbea, mbea mama.
Au mbeua vipi?
Habarini za hapa?
Salama tu, shikamoo.
Salama, shikamoo.
Marahaba, wazima?
Wazima, karibu.
Wazima, karibu.
Naomba mnitie Zaidu.
Yaani kufika na kufika tu tukuite Zaidu. Huyo Zaidu na kazi naye gani wewe?
Atakapokuja ndipo mtakaposikia kwa nini namuita.
Kwani mama, kuna tatizo gani?
Tulia kwanza ndugu wangu. Sasa kama unataka kuongea na sisi kwa nini ulikuja hapa? Ungesubiri huko huko, ungesubiri huko huko, umsubiri mpaka Zaidu apite ili uongee naye. Hapa Zaidu hayupo.
Haya basi, Zaidu kaka yako
Sijaja kuharibu chochote, nimekuja kukupa ujumbe wako unaowasumbua majirani zako. Huyo kilema wako anavyotupigia kelele mtaa mzima huu, kwani sisi ndo tulomloga eh? Mama swala swala swala, kwani amesikia nani hapa anayetaka swala yake? Sisi yote tunajua swala na hatulazimishi kuswali, na hata kama kuswali kila mtu anaomba kwa dini yake. Kuna ambao wanaongea Kindegeleko, kuna ambao wanaongea Kimatumbi, kuna ongea kila mtu na dini yake na kila mtu na lugha yake. Kwa nini atulazimisha yeye? Ameambiwa akisema vile ndo apate sawabu, sio kwangu mimi. Tena ongea na ndugu yako, asitafute makubwa kwetu sisi. Pale anakopita pale sitaki hata kumuona, ataharibu mambo ya watu waliojificha. Maana na dini yake isitafute watu wakaharibu mambo yasiyoharibika. Sihitaji. Ongea na mdogo wako, ongea na mdogo wako.
Sawa, nimekuelewa. Akija nitazungumza naye.
Sio uzungumze naye, ukae naye chini umwambie. Kaa naye vizuri, sema naye ndugu yako. Sitaki maneno na yeye. Yamekutosha au nikuongeze?
Sawa, nimekusikia. Akija nitazungumza naye.
Tena umwambie, mwambie kabisa, mwambie sitaki maneno na wewe wala na mwanao. Tena ashindwe alegee. Sisi mtaani kwetu hatutaki dini.
alitaka kumbaka mjukuu wangu Shakila. Mguu unaniona huu. Shakila karudi sasa hivi nyumbani pale, anakimbia mbio mbio, mimi nilikuwa ndani mpaka ndani ndi anapita kuanguka. Natoka nje naangalia huku na huku, sioni kitu, sioni mtu. Haya, namuuliza Shakila, kilichokukimbiza mpaka wewe humu ndani kitu gani? Ananiambia Zaidu akitaka kunibaka hapo nimekimbia.
Makubwa haya.
Hivi kaka yako wanawake wote waliojaa hapa mtaani hajawaona? Na wengine huko mapamba nje wanajiuza, wamejaa tele, bado tu anataka kumbaka mjukuu wangu. Kweli hiyo?
Embu hapo hapo bibi kwanza. Hivi una hakika ni Zaidu huyu Zaidu wetu au kuna Zaidu mwingine mtaa huu?
Ina maana mjukuu wangu mimi hapa majirani asijue Zaidu? Sio kweli,
Muulize vizuri mjukuu wako, huenda akafananisha.
hajafananisha.
Haya, hapa Zaidu hayupo, nenda.
Sasa ni bora hata nisipomkuta, lakini ningemkuta ingejulikana mbichi.
Na mbivu hapa hapa.
Sawa, Zaidi hayupo, nenda.
Sawa, mimi naondoka.
Nenda bibi wewe bwana, nenda, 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 nenda.
Akirudi mpeni salamu. Mimi naondoka.
Nenda. Kuja kutuambia tu habari zetu tu hapa.
Awe Muna. Kwani Zaidi mambo yake bado hajaacha?
Hivi Zaidi unamjua aache wapi? Kwanza tusiongelee habari zake mtu mtu wenyewe eleweki.
Mambo yenyewe anasema mapamba nje si mapamba nje.
Sisi tunapiga stori zetu hapa za shughuli za jambo letu, tuamshe vipi?
Bibi.
Anakuja kutuharibia mada, aende zake huko, huyo Zaidi akimtaka atampata huko.
Vunja jungu la kiburi, liache matamanio, kaburi ndiyo nyumba, yote utayaacha. Kiburi kitakwisha mja, yale ya dunia yote umeyaacha, yote umeyaacha.
Ah, sister vipi?
Vipi vipi nini?
Nakusalimia babu.
Kwani mimi na shida salamu yako?
Ah?
Bakabaka mkubwa wewe.
Ah? Ni bakabaka au vipi?
Ndio. Kwani uongo?
Una ushahidi gani?
Sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Mzee Nyakipetu yule bibi yule katoka hapa muda si mrefu kaja kukushtaki. Kwa ulikuwa unataka kumbaka mjukuu wa Bisha.
Ah, kwa mimi nikitoka mnakaa nyuma unachamba chamba umbea hivi na hivi, sasa nisikilize. Huyo bibi yako si shangazi yako si nani yako, anaanza kusomea kesi wewe nafuna kwa bibi yako. Maana unaanza kunipanda panda kichwani. Wewe nitakuzingua sema wako aje kutana galagala chini hapa.
Nizingue uone kama unaweza nizingue. Wewe si mwana kweli nizingue.
Ah?
Alafu ndio utajua ujue.
Haina noma, tutasomana tu one day. Chama cha mabea na bibi yako si kibaka baka baka baka, una ushahidi gani?
Sasa utasema na nini mimi nawe?
Wewe una ushahidi?
Yaani unatolea mimi namba au sio?
Sio nakutolea namba na kuelekeza. Wewe mjomba kabaka, sikiliza. Mimi na pisi kibao mitaani, uko sawa? Kile kama mimi nimpeleke wapi huyo?
Kwa pisi gani ulizokuwa nazo? Mtu wenyewe hujui kuonga.
Ah?
Eh.
Kwa mpaka niwalete hapa ndo hakikisha kwamba kweli mimi niko na pisi mitaani.
Utajua mwenyewe bwana.
Wengine amaliza juu kwa juu huko. Wewe vipi babu? Afanye yako bana, nipishe mimi niingie ndani bana.
Hebu achana na mimi bwana. Sipishi.
Au pisha au vipi?
Eh.